Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi nimesimama kwa ajili ya kutoa shukurani, na shukurani yangu nitaieleza. Shughuli yetu hii imegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni wenye shughuli wenyewe, mashehe wote ambao waliopo kwenye hadhara hii, shughuli ni ya kwao. Nilikuwa namwambia Mwalimu Abasi hapa, Sheikh Abasi, namwambia Sheikh Abasi kwamba hii madrasa hii kaswida ikisoma hii madrasa ya kwangu. Namwambia Sheikh Abdu, usiseme madrasa yako, madrasa hii ya kwangu na shughuli hii ya kwako wewe. Kwa hiyo kuna tofauti hapa. Madrasa hii ya kwangu mimi, lakini shughuli ya Mwalimu Abdu na Mwalimu Abasi. Salu ala nabi. Kwa hiyo sisi ambao ndio wenye shughuli mashehe, utashangaa kwa nini hata mawaidha tumempa mzee. Tumempa mzee kwa sababu shughuli ni ya kwetu sisi mashehe. Mashehe wako wengi hapa. Kuna mashehe wako wengi na Sheikh Fihi ni shekhe, lakini ni shekhe alafu mzee. Kwa tukaona leo tutabaruk. Hizi maiki shekhe zinatusumbua kidogo. Lakini sisi wenye shughuli napenda tuwashukuru watu wote waliohudhuria kwenye shughuli yetu. Hawa ndio watu wa kwanza ambao wamefanya kazi kubwa ya kuweza kumuenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Tunaweza tukaandaa kila tulichokiandaa, lakini ikatokea watu hawakufika. Itakuwa shughuli yetu haikufana. Kwa nini? Kwa sababu wale tulioalika hawakufika. Kwa hiyo sisi tulioandaa shughuli, mashehe wote hao, tunawashukuru sana wageni wetu ambao wamehudhuria kwenye shughuli hii. Lakini sehemu ya tatu ni kwa wageni wetu ambao hawa wamegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuna mabwana Sharifu al-Habshi, huyu ni mzee wetu, ni shekhe wetu, damu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipo hapa. Kupitia yeye tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie sote tuliopo hapa, mwenye maradhi, mwenye matatizo, mwenye shida mbalimbali, ziweze kuondoka shida hizo kupitia nafahati zake na ujio wake. Kwenye hili niliposema kwamba imegawanyika sehemu mbili, ni wao kutuombea na kutubariki kwenye shughuli yetu. Lakini sehemu ya pili ni wale wadau ambao huwa wanajitoa kwa nguvu zao, mali zao, nyakati zao kuhakikisha shughuli hii inafika hapa ilipofikia. Nipende kuwaambieni kwamba mimi na wenzangu hawa mashehe tunakuombeeni dua, Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi katika kila zito. La mwisho kabisa, tuna mgeni kutokea mbali Ngazija huko. Huu msikiti ukinunua umeme umeandikwa Mwenye Baraka. Lakini hapa leo nimepigiwa simu, nimeambiwa kuna mjukuu au kitukuu kwenye silsila hiyo ya Mwenye Baraka, Habibi Umar bin Abdallah kafika hapa Bibahia huko alipo. Pia na yeye tunamshukuru kwa ujio wake na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nafahati za huyu bwana mkubwa Habib Umar bin Abdallah zitufikie sote kwa pamoja, na kwa baraka zake yeye alipofika hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye amuondoshee kila lilokuwa zito. Baada ya kuyasema haya, nisisahau ardhi hii ni ya ndugu yetu Bwana Mkolemba, alijitolea tukajenga msikiti, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu na yeye ampe mwisho uliokuwa mwema, ampe afya iliyokuwa njema, tuendelee kushirikiana katika kila zito.
Kabla sijarudisha maiki hii nimrudishie ndugu yangu Alhaji Mpeta, niwaambieni jambo moja tu. Mzee leo katuambia maneno mazito. Ujumbe huu tuushike kwa mikono miwili, kama yale maneno ya Saad ibn Rabi' wakati anakata roho. Aliwaambia masahaba alipokwenda Zaidi ibn Thabit, akaambia Mtume kaniagiza nikutazame wewe umekufa au uko hai. Sayyidina Said ibn Rabi' akamwambia Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, akamwambie Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi tayari nimeshakufa, sasa hivi nasikia harufu ya pepo, lakini nakupeni ujumbe nyinyi, nenda kwa watu wako na uwaambie Mtume bado mnaye, in khulisa ila nabiyikum wa minkum ainun tatrif, ikiwa mtume wenu huyu bado yuko hai, alafu akafikia wakati akapata madhara, akawa hatangazwi, hasemwi mbele za watu, na nyinyi mko hai, mjue mtakuwa masulun inda Allahi. Kwa hiyo kazi hii tuishike kwa pamoja na tuwe pamoja mkono kwa mkono mpaka siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.